Angalau.
Angalau hicho tunachokifanya sisi ni kwamba katika hii migodi yote mikubwa,
Ninyi mnarekodi haya, msirekodi mimi nawaambia.
Tunapiga picha. Piga picha turekodi.
Eh. Haya.
katika tunachokifanya katika hii migodi,
Hawa watu wa huyu mtu wa TBC.
Eh.
huyu ni wa TMA.
Eh.
Tunachokifanya katika hii migodi mikubwa ni kwamba kwa mfano
Eh. Yangu msiyachukue, mchukue haya.
Sawa.
katika hii migodi mikubwa, kwa mfano
Jamani, msikilize haya sasa, haya ndio yenyewe. Eh.
katika migodi mikubwa, kwa mfano nitatoa mfano Bulyanhulu na Buzwagi wana product za aina mbili.
Eh. Ndio. Ndio.
Wana kile kinachoitwa mikuo ambazo ni bullion na wana ule mchanga ambao unasafirishwa nje.
Ndio. Na hapo ndipo tunaibiwa tena.
Hapo
Tena pale.
Subiri sasa bwana.
Sasa hapa amechokoza, unajua kwa sababu gani?
Sasa.
ndio maana nimeanzia kwa sababu ukataja Buzwagi.
Kwa sababu katika ule mchanga unaosafirishwa kwenda Japani, ngoja nikwambie, una silver, una titanium ambazo wangeweza kuzi na copper.
Acha basi, sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza, sikiliza. Sawa. Sawa. Hauwezi kuza-extract hapa kwa sababu sasa kiwanda kiko wapi?
Ni temperature ya 1500 tu wangetengeneza ma finance. Kwani ninyi hamwezi? Watanzania kweli hapa tumeshindwa kutengeneza finance ya kuhiti temperature ya 1500 ambayo ndio boiling point ya silver, ya copper. Yakawa yanatoka tu huko kama maji.
Tunaweza,
Sasa kwa nini tusi invest hivyo tunacha alafu wa Japani wale wakishasaidia, na mimi wameshanisaidia hapa hospitali kidogo shilingi milioni 200.
lakini
Ni peanut ya hizo wanazo extract kule. Silver is very expensive, titanium inatengenezea ndege.
sawa.
Ila tuibiwe tu hivyo hivyo mpaka siku ya kufa tuta fomu ya nini?
Chukua fomu basi. Unajua ninachosema.
Nieleze hayo ambayo nakwenda.
Haya elezea. Hebu nieleze.
Kwa hiyo tunachokifanya
Mimi watu watalimia meno.
Wapo wafuasi.
katika hii migodi mikubwa, nilitoa mfano tu kwa sababu nilijua baadaye utakuja kwenye mchanga na dhahabu.
Eh.
Geita wana product moja tu ambayo wao wanatoa mikuo tu, hii bullion.
Eh. Eh. Eh.
Lakini kwa Bulyanhulu na Buzwagi wana product mbili ambazo ni bullion kwa maana ya mikuo ama haya wanaita matofali na huu mchanga.
Eh. Eh.
Sikupewa tofali lakini kwenye ziara yangu.
Na katika hii migodi,
Umepewa lakini jana mawe. Na wamekuletea yale mawe ya timu.
Hata akipewa aweza akasema.
katika hii migodi yote tumekubaliana, tumesaini memorandum nao kwamba kila wanapofanya production
Eh. Eh.